Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Ebana, ni siku poa sana kupitia E-Trending ya Rick Media. Leo tumeweza kumnasa moja kati ya wasichana ambao sasa hivi wanafanya vizuri kupitia ngoma yake ambayo ameachia na Marioo, ambaye sasa hivi naye ni moja kati ya wasanii ambao wako moto sana kibongo bongo. Huyu si mwingine bali ni Winnie TZ, si ndio?
Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Uko good wewe?
Niko poa kabisa.
Mimi I'm happy kwanza kukuona leo.
Mimi pia nimefurahi kuwaona mnafanya kazi nzuri.
Nashukuru sana. Tuje kwenye project yako sasa hivi Ado, one of the best song sasa hivi. Tunaona umemshirikisha Marioo. Idea ya kumshirikisha Marioo ni wewe ambao ulitoa au timu yako ikasema bwana sasa hivi tumtumie Marioo?
Mimi kama mimi personally namkubali sana Marioo, kwa hiyo ni planning ambayo nilikuwa nayo mimi. Kwa mimi ndio niliwaelezea timu yangu, tukaorganize na tukakutana na Marioo, tukafanya kazi.
Kitu gani cha special zaidi ambacho kipo kwa Marioo mpaka ukaamua kwamba okay now naweza nikafanya naye collab?
Ana uwezo mzuri sana. Tukiongelea vocal yake napenda sana, ana style yake ya uimbaji ambayo inavutia na pia ni writer mzuri. Ana mashairi mazuri sana. Kwa hiyo nilitamani kufanya naye kazi na hiyo kazi aandike yeye na ndio kilichotokea.
Kumbe wewe uliangalia vitu vingine kwa sababu sema la uandishi ukaona ngoja nipige double double hapa kidogo.
Na uimbaji. Yaani ni mwimbaji mzuri, waandishi, yani nikiongelea na ni full package. Yes.
Najua ni moja kati ya wasanii ambao of course kwenye mainstream mlikuwepo siku nyingi toka Nishike Mkono wa DARASSA, sio miaka mingapi imepita sasa hivi.
Nobody see me cry, I'm all alone. Nobody by my side, Mungu shike mkono.
Kufanya kazi na wasanii wa sasa hivi changamoto inakuwa vipi haswa?
So far sijapata changamoto kiukweli. Yeah, kwa sababu uzuri pia Marioo anatambua kipaji changu, kwa hiyo imekuwa rahisi kutokana na kwamba wote tuna chemistry fulani. Yeah.
Ile system ya studio sasa, kipindi kile najua kuna system yake ya studio. Sasa hivi najua hata kwenye upande wa gharama kidogo studio zimepanda, lakini hata system zamani ilikuwa labda ile ukifika studio unaweza kukaa asubuhi mpaka jioni ukafanya project muda wote, lakini sasa hivi najua studio nyingi sasa zimekuwa tight ambazo zinafanya vizuri hapa, wanaenda kwa timetable. Changamoto hii sasa, mabadiliko haya ambayo umeyakuta sasa hivi kwenye muziki kwako una handle vipi?
Sijakuta mabadiliko yoyote kiukweli kupitia studio kwa sababu hata kipindi cha zamani mimi tunafanya Nishike Mkono, Maneke pia alikuwa ni organized kwamba ana ratiba, anajua kwamba muda fulani na session na msanii fulani. Kwa hiyo studio ambazo ziko well arranged huwezi kuona ni changamoto. Ni kitu ambacho kinakuwa under hiyo studio kwamba wanaweka ratiba yao kwamba lazima wafanye kazi kwa mipangilio. Yeah.
Kuna watu wanataka kufahamu Ado ka produce nani kwenye upande wa audio, lakini hata video pia.
Audio imefanyika na producer Aloname. Yes, Aloname ndo katisha kwenye audio, lakini video ametisha Hanscana. Shout out to you guys. Meua.
Unapo umepiga double double kwa sababu Marioo ukiangalia pale yuko chini ya Hanscana brand, ukicheki kwenye swala zima la uandishi ukasema Marioo huyu basi kila kitu kwangu inakuwa ni cheap.
Wala sio mambo ya uchipa nini, no. Ni msanii ambaye pia nilikuwa namfikiria kufanya naye kazi. Kwa hiyo nilikuwa na planning ya kufanya kazi zangu kama Winnie, nikafanya, mmesikia Warere, mmesikia Usinijaribu. Kwa imefika muda wa kufanya collab, nikaona sio mbaya, nikamweka yeye wa kwanza, ingawa zipo collab zingine pia.
Why Alonel sio Maneke ambaye naamini amekuweka kwenye planet ya muziki?
Why Aloname? Yeah, kwa sababu pia Aloname ana kazi nzuri, ana muziki wake pia mzuri, ana touch zake kama yeye. Kwa hiyo na Maneke atabaki kwa Maneke na touch zake. Kwa hiyo mimi kama artist napenda kuwa pia na flavor tofauti. Kwa hiyo pia nitafanya na producers wengine.
Maneke
Akiwemo pia, yes. Yeah, yule ni familia.
ni familia. So far ningependa kufahamu the moment ambayo mlikuwa mnapitia kipindi ambacho mpo studio na DARASSA. Ukisikiliza ngoma ya Nishike Mkono sasa hivi unakumbuka kitu gani kwa DARASSA? DARASSA miaka ile na sasa hivi ni tofauti, lakini pia Winnie ya miaka ile tofauti na sasa hivi. Unakumbuka kitu gani ukisikiliza Nishike Mkono?
Kwanza kabisa kitu ninachokumbuka ni DARASSA ndio alivyokuwa ananiambia kwamba una kipaji, una uwezo mkubwa sana na nakuona mbali. Kinachotakiwa ni wewe tu kuamua kusimama kwenye kipaji chako na kupambana. Hivyo ni vitu ambavyo alikuwa ananiambia sana studio na katika maisha ya kawaida. Lakini pia tulivyokuwa tunarekodi, ule wimbo ulikuwa na hisia sana, maneno yake, yani mashairi ni maisha ambayo wote binadamu tunayapitia, na mimi pia kuna muda unakuwa katika matatizo na unaona hakuna mtu ambaye anaonyesha kukusaidia, kwa unakuwa unalia wewe na Mungu wako. Kwa hicho kitu pia hata mimi nimekipitia. Kwa ule wimbo nilipokuwa na wimba nilikuwa na hisia sana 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 wakati na wimba.
Nishike Mkono.
Yes.
Sasa hivi karibuni, sasa hivi umefanya collab na Marioo, si ndio? Msanii gani wa kike ambaye tayari umeshafanya naye collab au una wish kufanya naye collab hivi Hivi karibuni?
Kuna msanii wa kike ambaye nishafanya naye lakini sitaweza kumuongelea nani. Wasubiri tu. Wasubiri kazi.
Hivi Winnie, ukikaa sasa hivi, msanii gani ambaye unamfikiria sana wa kike? Kama akitoaga ngoma sasa, hapa mimi nikiweka kwangu itaenda kweli hapa? Huyu sister huyu ni hatari. Wa kike ambaye anakutia hofu ni kwenye competition sasa, hapa inabidi nijipange sana.
Kiukweli hakuna artist ambaye naweza kusema ananitisha, hapana. Yaani hakuna kitu kinachonitisha kwa sababu mimi pia nafanya mziki kwa sababu naamini ninaweza na nafanya mziki ku entertain mashabiki ambao watafurahia mziki wangu. Kwa hiyo sipo katika game kuangalia nani ananitisha nani anitishi, no, I'm just doing Winnie what can do. Yes.
Top 3 artist ambao wanafanya vizuri wa kike Bongo, unaiwekaje kwako?
Sina kwa kweli top 3. I just see msichana yoyote ambaye anapambana, anahangaika kuingia studio, anafanya kazi, ana shoot video, tayari ni hustler. Kwa mimi I respect divas.
Nani unamwangalia zaidi jicho lako?
How?
Movement zake ambazo anazifanya za muziki, especially kwa watoto wa kike, najua mna changamoto nyingi sana, lakini najua ukikaa kuna msanii ambaye napenda sana hustle zake, huyu ana kitu fulani extra ambacho labda wasichana wengine pia hawana kwenye swala zima la muziki.
Yaani kwa Tanzania kusema kwamba kuna mtu anaangalia sio nyayo zake nafuata nini, no, utakuwa mnafiki.
Hamna.
Utakuwa mnafiki. I just appreciate wasichana wote mpo kwenye game wanapambana, they're doing well. Yes.
How do you manage music na kuigiza?
Kuigiza ni kitu ambacho nakipenda, lakini so far bado sijaanza kukipractice kwa hapa Tanzania. Maybe you can see kutoka Usinijaribu mle ndani mimi na Hemedi tumefanya vitu. Kwa watu watarajie kuna vitu ambavyo tunaandaa na management yangu, kwa hiyo wataniona pia kwenye upande wa movie very soon, yes. Lakini so far kwa now watapata kazi zangu za muziki kwanza. Yeah.
Hivi kufanya kazi na mtu kama Hemedi ambaye ni msanii ambaye anaigiza na zile moment fulani zile hug nini na nini, ilikuwaje kwanza?
Kwanza kabisa Hemedi, naweza kusema ni mtu ambaye yuko very lovely, yani friendly, yani ni mtu ambaye ukiwa naye uko comfortable na enjoy. So nilienjoy sana sana kushoot naye video. Alafu pia alikuwa ni supportive, alikuwa ananielekeza like okay Winnie, hapa fanya hivi. Kwa sababu yeye unajua ana experience kubwa sana kwenye movie. Kwa hiyo alikuwa ananishauri vitu vingi sana, fanya hivi mpaka tumefanya video imekuwa kali sana ya Usinijaribu. Yeah.
Ukigeuka kidogo hivi kuna kitu nakiona kwenye shingo yako. What this? Oh my God. Do you see? Nini hiyo?
It's all about music. Yes.
Ina maana gani hiyo tattoo?
Ni treble clef.
Hiyo tattoo ina maana gani?
Treble clef. Watu wa muziki wanaelewa.
Sasa watu wa muziki, kuna shabiki yako ambaye hajui, unajua Winnie.
Yeah, ndio hizo notes za muziki. Hizi ambazo ndo tunaimba. Yeah.
Ukiachilia mbali tattoo ambayo watu wanaiona hiyo ukitembea, tattoo gani nyingine ambayo ipo kwenye mwili wako na iko sehemu gani?
Zipo. Zipo.
Kitu gani huwa kinakushawishi zaidi mpaka uchore tattoo ya kitu fulani au jambo fulani?
Of course tattoo zangu zote ni music. So music is my life. It's
Uchore kwenye paja afu niambie ni music kweli?
I'm telling you. Anayebahatika kuona anaona.
Au umemchora shemeji au usemi?
Ah, wapi?
Natamani nipate ushuhuda wa shemeji.
Sina, niko single, that's the problem.
Toka uniambie Winnie uko single, sasa hivi kuna miezi 4. Kwa hiyo unaniambia Instagram huku DMs zinakuwaje, afu uniambie kwamba wewe uko single. Lakini kuna kitu kingine ambacho unakifanya pia, ni agripreneur, si ndio? Ni nini hii kwanza?
Najihusisha na mambo ya kilimo. Kwenye zabibu, mkoani Dodoma, kijijini kwetu kabisa kabisa, babu, bibi wanapoishi Mvumi. Yeah, ndio huko nilikowekeza kilimo.
So pengine ukimya wa Winnie kwenye game miaka mingi imepita, ulikuwa unajiinvest pia kwenye kilimo?
Nilikuwa zaidi kwenye live band music. Nimefanya sana live band music. Na kutoka kwenye live band ndo nikasafiri, na kutoka kwenye kusafiri ndo nikaanza kuwekeza sasa kwenye kilimo, kwa sababu mimi nimepata hiyo idea kutoka kwa babangu. Yeye ndo amekuwa akifanya hicho kitu muda mrefu sana cha zabibu. Kwa hiyo nilivyokuwa nje alikuwa anajaribu kunipa ushauri kama mtoto, kumbuka kuinvest, just think of what you can do, mimi nitakuwa nakusupport. Kwa hiyo nikaona okay, kwa sababu babangu ana experience kubwa ya kilimo, naweza nikafanya na akanisupport. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikakifanya kupitia yeye.
Nasema ulikuwa nje nje wapi huko?
Nilikuwa Dubenga.
Wanaenda Dubai, tunaambiwa kuna mambo huko yanatokeaga huko. Ulikuwa unasoma?
Mambo gani?
Kuna tetesi za chini ya kapeti kwamba Dubai huko kuna mambo. Kuna masponsa huko wako Dubai wenye visima vya mafuta.
Yeah,
Tupe ufafanuzi Winnie. Maisha ya Dubai, wasanii ambao wanatoka wanaenda Dubai kule yako vipi kwanza?
Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya live band music na nilikuwa nafanya kwenye hoteli, kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri kwa sababu ilikuwa ni African club.
Tulikuwa na DJs kutoka Nigeria and Cameroon na mwimbaji alikuwa ndo mimi sasa kutoka East Africa. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tuna connect watu wa mataifa mbalimbali kuja club pale kwetu, hata ambao sio wa Afrika, walikuwa wana enjoy muziki wetu wa Afrika. Kwa experience niliyoipata nimeona kwamba watu wana appreciate pia muziki wetu wa Afrika ambao pia sio wa Afrika, kutoka bara la Asia, Europe, America, walikuwa wanasikiza muziki wetu na wanaupenda kwa sababu tulikuwa tuna copy nyimbo za West Africa, East Africa. Nilikuwa naimba gere. Gere mama. Kwa sasa ile nyimbo tulikuwa tukiimba, kuna kuwa na ile style yetu ambayo tunakuwa tunafanya mduara, wasichana wanacheza. Kwa watu walikuwa wanapenda sana. Yes.
Tunong'oneze kwanza. Eti ni kweli wasanii wa Bongo wakitoka hapa akija kule wanaenda wanadanga kweli?
KUDANGA ni everywhere.
Ipo hiyo kweli?
Yaani KUDANGA ni everywhere.
Kabisa.
KUDANGA hata hapa da mbona watu wanadanga?
Achana da, tunasema hata Dubai, Dubai huko kuna mambo nasikia huko. Tugusie, ni kuna ukweli Winnie? Wewe umeenda kule ulikuwa msanii na ulikuwa naamini umesema ulikuwa katika club za Afrika. So it means wabongo akienda kule basi ndo lazima aonekane. Ni kweli?
Sasa wabongo hawapo wengi sana kule.
Lakini kweli watu wanaenda KUDANGA kule kutoka Bongo.
Watu wanaenda ku have fun. Kuna watu wanaenda kuenjoy. Kuna watu wanaenda kufanya ma shopping, wanaenda just to enjoy vacation. Yeah.
Kwa huu muziki wa Bongo.
Kweli nakwambia.
Hii soko la filamu.
You mean ngoja nikwambie, unajua kuenjoy haya maisha, kwenda duniani kutembea nchi yoyote, sio lazima uwe tajiri kwamba una mahela. Mtu yoyote yule anaweza akaamua kwamba in 2 years na invest kila mwezi hela yangu fulani na mimi na wish kwenda sehemu fulani, you can do it. Kwa kuna watu wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Anaamua tu kwamba baada ya miaka 2, nadhani na wazungu wengi ndio wanavyofanya. Yeah, ana plan kabisa. Kwa hiyo ukikiplan kitu unakifanya.
Shilole anasema kwamba kwa sasa hivi muziki ufanye vizuri, ndio maana mwisho wa siku kama watu amejiamulia kuwa mama ntilie. Wewe umeenda kwenye kilimo. Unadhani kwamba kilimo, muziki unaweza ukapita mapato ya kilimo?
Yeah, vinawezekana vikawa balanced ama kimoja kikazidi. Yeah, lakini so far siwezi kusema kwenye muziki nimeanza kupata pesa, still nipo kwenye investment ya muziki. Yeah.
Na management au
Yeah, na management Smile sasa. Yes.
unakumbuka nini kwenye mahusiano yako na DARASSA?
Mahusiano yetu mimi na DARASSA. Still tuna mahusiano, like we are close.
Yale ya nyuma unakumbuka nini?
Ya nyuma kabla sijasafiri mimi.
Wakati mnafanya shike mkono.
Jamani.
Sema tu unakumbuka nini?
Sina.
Unamisi nini?
Sasa jamani, mshikaji wangu nitamisi nini?
Unamisi nini huko nyuma ni wakati na DARASSA mahusiano yenu yale? Unamisi kitu gani?
Tulikuwa na mahusiano ya kufanya kazi.
Unamisi nini? Swali langu lipo pale pale, unamisi nini? Mbona unaenda ambapo mimi hata sijaenda?
Yes, sasa hakuna ninachokimisi kwa sababu namuona bado.
Angalia hapo kwenye mic.
Bado namuona kila siku. Nikitaka kumuona kila siku namuona kwa hamna kitu ninachokimisi.
Hivi unajua kwamba macho anaongea ukweli mkubwa sana kuliko maneno?
Kwa nini?
Unajua kwamba macho anaongea ukweli mkubwa sana kuliko maneno?
Hapana. Hamna kitu kama hicho.
Okay, chochote cha kushare na mafans wako kupitia Rick Media?
Kwanza kabisa ni washukuru sana sana watu ambao wanaendelea kutoa support. Wimbo wa Ado mmeupokea vizuri na ambao muendelee kutoa support, still nataka ufike mbali zaidi. Kwa hiyo tuendelee kushare link kwa watu mbalimbali wajue kwamba kuna Ado ya Winnie na Marioo. Sasa hivi inapatikana kwenye platform zote, kwenye YouTube channel yangu Official Winnie. Ukiingia usiache pia kusubscribe pale, uache na comment itafanya kazi. Lakini unaweza kunifollow Instagram, Facebook na Twitter @WinnieTZ. Usisahau Winnie yangu ya WINI_TZ. Thank you.